Tuache kuchambua siasa ya uprimitive. Tuchambue siasa tukijua mahali siasa imefika katika nchi yetu ya Kenya ni very tricky. Mr. Speaker, when I'm speak, give me a time. I don't have a need question.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Naitwa Nuru Okanga. Kijana wa Kakamega County. Kijana wa Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward, Majaliwa Mwenyezi Mungu, aspirant wa 2027 acting MCA. Mr. Speaker, penye tu umesema lazima tujipange. Tusipojipanga tutapangwa. Na mpende msipende, msipojipanga, gavana wa hii Nairobi atakuwa Mkikuyu. Na ni Mkikuyu already. Kwa sababu gani, Mr. Speaker, nasema atakuwa Mkikuyu? Ile mess wa Kikuyu wameona kwa biashara zao hapa Nairobi, hawawezi kupiga kura nje na watakubali kura yao ikuwe rejected. Hiyo mkae mkijua, Mkikuyu anapiganga kura na interest fulani, awe tajiri asikuwe tajiri, yeye anajuanga mtu wangu akiwa pale juu, mimi niko hapo. Na ile siku sisi watu wa Western na Nyanza tutajua maana ya uongozi, tutakuwa tunapiga kura block. Mr. Speaker, when I'm speak, give me a time. I don't have a need question. Please.
Mr. Speaker, may I know, Mr. Speaker, may I know, Mr. Speaker, nauliza member mbunge, nauliza mbunge mwenye ako kwa floor, amesema Mount Kenya itatoa mtu akuwe president, akuwe nini, akuwe governor ya Nairobi. Swali yangu kwa member mwenye ako floor. Oh, watu wa Mount Kenya Nairobi wako wangapi wenye maregister na hapa Nairobi kupeleka mtu, na kabila yenye wabaki wote pia wako na kabila kura ngapi? Hiyo ndio swali yangu, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, I think Omosha angaliangi server ya IEBC. Nataka nikuambie hapa Wakikuyu ndio wengi wanafuatwa na Mluhya hapa Nairobi County. Mkikuyu ndiye anaongoza kwa kura, ako na zaidi ya kura 200,000, zaidi 200,000 vote hapa Nairobi, anafuatwa na Mluhya. Unaona? Nimesema, Mr. Speaker, ameniuliza swali nimemjibu. Mluhya ndio wa pili, Mkikuyu ndio wa kwanza. And Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli ya kwamba watu wa Gema au watu wa Kikuyu nani, hao watu wa Mount Kenya hawa venye wameona hii Nairobi venye imekaa na venye Kenya imekaa, hawawezi kubali kuingia kwa mess, hawawezi hata kidogo. Mr. Speaker, mimi najua siasa ikianza mtaona ile kitu hamjaiona. Mnaona huyu Gachagua mnasema ati ni wa Munyoro huyu, ati ako na siasa ya ushago, mtashangaa. Huyu ndio dawa ya Ruto. Gachagua nani? Nyamaza hapo nje. Nyamaza hapo. Nyamaza hapo. Mr. Speaker, mimi naongea kama Nuru Okanga. Mr. Speaker, nikiendelea na pointi yangu, wakati Gachagua alikuwa deputy president, alikuwa anaongea tu hiyo mambo ya mlima, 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 akaimpeachiwa, ameenda. Mnataka sahi Gachagua aongelee wakina nani kama si kutetea watu wake? Siasa ni interest. Mtu wenu akiwa pale juu anaweka pale numbers ninaongea, mdomo haiongeangi. Wale wakina Musalia, Musalia saa hii ni prime minister ambaye ni ghost worker. Ushaisikia kwa Musalia ameita Waluhya wamekunywa chai?
Umeshaisikia?
Kama uko na swali kuja ulize.
Wewe kwa akili yako jiulize, umeshaiona homecoming ya Musalia Mudavadi? Umeshaiona homecoming ya Wetangula? Tumeona juzi Oparanya alipewa, tukaona homecoming yake, kwa sababu ni kiongozi ambaye anapenda watu wake. Mr. Speaker, mimi nataka kuambia bila kudanganya, bila siasa ya ukabila haiwezi isha Kenya, iwezi. Kama matajiri ndio watakuwa wanaungana, siasa ya ukabila hii Nairobi haitaisha, na sisi watu wa chini ndio tutazidi kuumia, Mr. Speaker, kwa sababu wale watu ni matajiri, tunafata matajiri. Siku gani sisi pia tutaambia watoto wa matajiri watufate? Kama lazima tujitume. Mr. Gachagua anapoongea yeye ako na uchungu, na watu wa Mount Kenya pia wako na uchungu. Kusema ukweli, mtu mwenye alifanya Ruto akaingia Mount Kenya na kichwa yote na akadeliver kwa kura ni Rigathi Gachagua. Ni Rigathi Gachagua. Mr. Speaker.
Mr. Speaker, nataka nipatie Okanga information. Mr. Okanga, William Ruto aliwin Mount Kenya wakati alisaidia Uhuru Kenyatta. William Ruto ndiye ameweka Rigathi Gachagua mahali yako. Watu wa Mount Kenya walikuwa wamekataa Gachagua hata kuwa deputy president. William Ruto alilazimisha Gachagua kwa hata William Ruto angechagua Nyoro, baada alikuwa asha win Mount Kenya. Kwa hivyo kusema hata Gachagua kama hangekuwa kwa siasa, tayari kura za Mount Kenya zilikuwa zishaonekana ni za Ruto. So hakuna mahali Gachagua amesaidia Ruto kupata kura Mount Kenya. Ruto ndiye amemsaidia kuwa deputy president wa Kenya, hadi ndakana amshukuru kwa sababu amemweka juu ya siasa. Asante.
Mr. Speaker, kwa hiyo tu mwalimu, Ruto ni muoga. Kwa sababu gani? Kura ilipigwa mara ngapi? Mara tatu ya kutafuta deputy president, na Kindiki alikuwa anashinda. Kwa nini yeye mwenyewe alichoose Gachagua? Gachagua alikuwa na pesa. Siasa ni pesa. Siasa si mdomo. Siasa is about money. Kama huna pesa utawekwa kando. Gachagua pesa yake ndiyo imemweka hapo juu, pesa yake. Na ndio unaona Mr. Speaker, unaona Ruto mmoja aliambia Gachagua ampee 2 billion aresign. Gachagua akakataa. Mr. Speaker, Mr. Speaker, siasa tunachambua siasa ya akili. Tuache kuchambua siasa ya kifua. Tuache kuchambua siasa ya uprimitive. Tuchambue siasa tukijua mahali siasa imefika katika nchi yetu ya Kenya ni very tricky.